Kwani unanionaje bwana?
Na uko vizuri, tai imekaa.
Hamjambo ndugu zangu. Nyie ni familia bwana.
Hatujambo bwana. Game imemalizika hapa CRDB Bank, Simba anaondoka anaendelea kwenye hatua inayofuata, lakini ushindi ni magoli 3-1. Tuanzie kwanza kuzungumzia mchezo, lakini kwa namna ambavyo umecheki rotation ya Simba.
Nikumbushe magoli yamefungwa na nani?
Deodan Ngoma, Fabrice Ngoma.
Donald Ngoma. Ndio.
Lakini pia Ateba pia na Budo amefunga leo.
Wewe uliuliza swali gani mama?
Tuambie kwa namna ambavyo umetazama mchezo, ushindi wa magoli 3 kwa mnyama na anasonga mbele kwenda kwenye hatua inayofuata.
Sawa. Yes. Of course, binafsi mimi nilitegemea mechi itakuwa ngumu kwa Simba kwa sababu wametoka kwenye game ngumu sana dhidi ya Al Masry, game ya maamuzi. Wachezaji walitumia nishati asilimia kubwa. Kama mnafahamu ndugu zetu, tulikuwa kule wote na tulikuwa tunaona uwanja jinsi ulivyokuwa. Uwanja ulikuwa sumbufu sana ule kwa sababu mvua ilipiga kubwa na wachezaji wengi walikuwa wanashindwa kuhimili vishindo vya ule uwanja. Lakini mwisho wa siku utaona Mbeya City sio timu ya kubeza kwenye michuano kwa sababu wamemtoa Azam FC pale Chamazi na alimfunga Azam goli zuri sana kama unakumbuka, lakini baadaye inatokea Azam anapata penalty ya mchongo, ile ilikuwa penalty fulani ya mchongo hivi ya kutengenezwa, lakini wakaenda kwenye mikwaju, Azam akatolewa. Sasa hawa Mbeya City kwenye michuano ya Championship wanakimbizana na Mtibwa Sugar, yani wako hapa hapa yani. Hapotezi mechi zake kizembe. Of course ukiangalia quality ya timu yao sasa hivi anaye kocha Malale 50 Kea, kocha ambaye alishakuwa Polisi Tanzania, alikuwa kocha mzuri sana. Amekuja leo, alichofeli yeye ni kitu kimoja, kwamba kikosi alichokiona, kwa sababu line up inatoka lisali moja kabla ya mechi, kikosi alichokiona yeye akachukulia poa, kwa maana akiangalia nyuma anamuona Karaboue, anamuona Hamza ambao of course ndio regular starter wa Simba kwa sasa, lakini wachezaji lazima watakuwa walikuwa wamechoka. Lakini kingine anaangalia juu pale, anaona Ngoma, anamuona Deborah Fernandes Mavambo, anamuona Chasambi, anamuona Ateba, anamuona Awesu, unaona bana, baadaye anamuona anaingia Balua. Kwa hiyo anaona ni wachezaji fulani ambao hawamtishi, kwa sababu hamuoni ndani Jean Charles Ahoua, hamuoni Elie Mpanzu Kibisa wala Volcano, ndege ya kivita ile haioni, hamuoni Kibu Denis, Prosper Mnorwe. Kwa hiyo jamaa akataka kuingia kuanza kupishana na Simba. Brother, Mbeya City sijui alikuwa amekula mchele wa wapi, sijui achunya ule.
Waliwaweza Azam wakajua wataweza na Simba
Hivi Simba hata kama angekuja kucheza pale let's say labda angeenda kucheza pale Mzee Azim Dewji tu mwenyewe. Imeshaitwa Simba.
peke yake,
Yaani imeshaitwa jina Simba. Hauwezi ukaenda pale kupishana. Yaani wanaenda kupishana Simba, utaona winga ameenda kule, huyu ameenda huku, huyu ameenda huku. Of course walipata goli, wakajua yes, kumbe wanafungika. Lakini wakasahau kufunga milango, goli kuja kusawazishwa, anapigwa mpira wa kona. Fabrice Luamba Ngoma anapiga header kali sana. Free. Tena hakuna mtu aliyemgasi. Of course kwa sababu ya hate yake inambeba na magoli kama yale anayafunga sana. Hata akiwa Raja Casablanca aliwahi kuwapiga Ahli. Kwa hiyo ana uwezo na ana hiyo determination ya kufanya chochote. Lakini kingine alichofeli ni kwamba alikuwa anajaribu kumaki mchezaji mmoja Leonel Ateba, wakati huo anashindwa kufahamu kwamba kuna Elie Mpanzu kibisa, nani huyu Joshua Mutale. Mpanzu amenikaa sana. Yaani Budo Mutale mpaka sasa hivi kama ndio michuano hii imekuwa imeisha, kumrazi ndugu mwandishi. Kama ndio ingekuwa imeisha hii michuano sasa hivi. Oya, Budo Mutale ndo anaenda kuwa MVP. Kwa sababu anafunga back to back. Yaani kila mechi anafunga, anakuofa assist, anakuofa magoli. Kwa hiyo to me ana deserve kuwa mchezaji bora kwa sababu amekuwa na kila kitu uwanjani. Ana mark Ateba huku huku Budo anapigwa bonge moja la pass penetration katikati ya ukuta wa mabeki watatu hadi wanne, anapita anafunga. Mimi najiuliza maswali. Huyu Budo kwani michuano isingekuwepo angekuwa anacheza michuano gani?
kwamba nyota yake imeng'aa kwenye CRDB,
Yaani yeye kama kazaliwa kwa ajili ya michuano ya CRDB Federation Cup. Huku umwambii kitu. Yeye ndio michuano yake yani.
akija NBC
NBC akienda kule jamaa anambwela, kwanza achezi mpira, michuano ya kimataifa hajacheza, achezi kabisa, hapati nafasi. Lakini kwenye hii michuano ndio ya kwake anatamba. Amefunga goli kali sana of course. Angalia goli alilolifunga Leonel Ateba, goli zuri. Lakini tukija kuangalia mchezo wenyewe kwa ujumla wake, of course Simba kuna wachezaji wanapaswa kuimprove. Leonel Ateba mimi hata kama amefunga goli, kwangu mimi ni bomu pale Simba.
ni
Bomu.
Ambalo linaweza kulipuka muda wowote.
Bomu linaweza kalipuka na mimi nikiongea waga vitu vinatokea. Leonel Ateba kwa mwendo anaenda nao. Sasa usishangae msimu ujao asiwepo. Yaani kwa maana dirisha kubwa kufunga sio issue.
sa amefunga, lakini
Unaweza ukafunga alafu ukakosa magoli aina gani? Ateba ngapi amefunga?
si ameletwa kwa ajili ya kufunga na anafunga.
Ukija nisikilize vizuri.
Leo amefunga moja.
Ukija kwenye ligi kuu Leonel Ateba mpaka sasa hivi amestaki kwenye goli zake 8, si ndio? Huyo Mukwala ambaye alikuwa apewe nafasi ya aminiwi alikuwa na goli 5, mechi moja tu ya Coastal Union akaenda kalevo, akaenda hadi kumkuta goli 8, sio? Akawafunga Dodoma na goli 9. Lakini angalia kwenye michuano ya kimataifa juzi tu amepewa nafasi ya kucheza.
Ameonyesha ubora mkubwa sana. Na sasa hivi tu za ndani nilizonazo, Mukwala anaenda kuwa ndo regular starter, yani kwenye first 11 ya kila mechi kocha hata muacha.
Ya Simba.
Unajua kocha alikuwa anapata kigugumizi. Kwa nini? Mukwala hakuwa chaguo lake. Lakini kwenye usajili Mukwala hakusajiliwa na kocha. Kocha hakupendekeza kwamba bwana mimi namhitaji Steve Desse Mukwala. Mukwala ni viongozi kupitia yule chief of scout wa Simba, yeye ndo alimuona kupitia, yes, kupitia timu ya taifa ya Uganda, Uganda Cranes, chief scout wa Simba akamuona Muholanzi, akamfuatilia, akaenda Asante Kotoko akaangalia.
Kwa chaguo lake ilikuwa ni Ateba.
Mwamba alikuwa na goli 14 kwenye mechi 28. Akasema huyu jamaa anafunga, he's clinical, ana uwezo wa kufunga. Lakini mwisho wa siku akasema amchukue, lakini kocha bado hakuamini kama anaweza akampa kitu, kwa sababu alimkuta Freddy Kublan funga funga, akasema mimi bwana huyu funga funga naomba tuachane naye, shughuli yake hamna. Yeye ndo aka-opt aje Leonel Ateba. Imagine kocha yeye mwenyewe akafahamu kabisa kwamba mimi Ateba akija ndo atanipa kitu. Na of course Ateba alipokuja akaanza kumpa kitu. Mechi yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman hapa, ilikuwa mechi ya kirafiki, anafungua anafunga bao la Chasambi. Al Ahli Tripoli wale anafunga, watu wakasema yes, mwamba huyo hapa kwenye ligi kuu anakuja anafanya balaa. Lakini baada ya hapo baba, jiulize yule Ateba aliyokuja akaanza shughuli yuko wapi? Leo kafunga goli. Baada ya kufunga goli kakosa magoli ya wazi kweli kweli, yani ambaye hata Memo ukimpeleka pale anasukuma tu mpira kambani, mwamba anapaisha na shangaa, alafu anajifanya ameumia. Kwa hiyo kuna uzito umeongezeka. Simba wanapaswa kulinda wachezaji wao. Simba wanapaswa especially wachezaji ambao hawajaoa. Especially wachezaji ambao hawajaoa, Simba wanapaswa kuwalinda.
Wanalindwaje? Walindweje?
Unamwona Chama? Chama amecheza Simba misimu mingi sana, of course karibia misimu 7, mtu amegonga pale sana. Chama yule ameenda Yanga Afrika hata hajachuja. Kwa nini Chama hachuji? Chama ameoa muda mrefu. Alifiwa na mke wake, Chama ameoa tena yule pale Chama. Chama lini umemwona ameflop? Kwa sababu anajua wewe Mohamed Hussein Tshabalala lini ameflop? Ana mke wake, akirudi nyumbani chakula kipo, anaulizwa kwanza unataka ule ndo ule au ule kwanza ndo ule. Nisikize vizuri. Shomari Kapombe Baba Esther, mke wake anafunga, anazima TV wakati anapiga penalti. Kwa nini? Kwa sababu tayari mwili mmoja. Sasa wachezaji ambao hawajaoa kaka, walindwe Simba. Wasipolindwa wachezaji watapotea kaka.
Friji,
Nisikilize vizuri. Mfano Stephane Aziz Ki ameoa. Haya, niambia Aziz Ki sasa hivi afanya nini uwanjani? Kuoa kama kama hujazoea maisha ya Dar es Salaam, hujazoea wanawake wa Dar es Salaam, ukioa unaweza ukateseka pia. Kwa kama akili yako haijatulia, unaweza ukateseka pia. Kwa hiyo mwisho wa siku wanapaswa kulinda wachezaji wao ili waweze kuwa. Huyu Ateba inawezekana tayari ameshaanza kuzunguka zunguka, kwa sababu of course hapa vyakula, vitu safi, vitu simple. Mabinti zetu ndio hivyo wanajiachia kwenye madimu ya wachezaji, na wachezaji hawajui kukataa, maskini ya Mungu inawezekana. Leo Ateba miguu haina uroto. Yaani anafika nje ya 18 anapiga shuti lile la mtoto.
Yaani wanashinda sawa, kama leo wameshinda magoli 3 Simba, mchezo ulioisha ule wa kimataifa wameshinda magoli 2, lakini wanashinda wote kipindi cha kwanza. Kikija kipindi cha pili mambo yanakuwa magumu. Shida nini kwa mnyama kwenye
Ni game plan. Of course siwezi kuwalaumu kwa sababu game plan ya kocha siku zote ni kwamba mimi nataka dakika zangu 15 niwe nimaliza mchezo ili kipindi cha pili ni retain energy. Ni hifadhi nishati kwa ajili ya mechi zinazokuja. Sio kwamba eti nianze kucheza dakika zote ya 90 moto ndio ule ule. Mpira hivyo haupo. Wale sio marobot, sio?
Friji unasema.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni game plan ya kocha.